Lakini wameingia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanatumia roho ya divination. Na ni kweli, maana huyu mama pale, First Samuel chapter 28, huyu mama Sauli ameenda kwake, amemwambia nataka uniletee yule mtu ambaye nataka kuongea na yeye. She was a medium woman, mtu ambaye anasimama katikati ya wale walikufa na wale ambao wako hai. Bwana asifiwe. Na akamlete Samueli, na Samueli akaongea na Sauli. Kama haingekuwa kweli, haingeandikwa kwa maandiko. Bwana asifiwe. Lakini mwishowe tukaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hiyo ndio jambo moja ilifanya Sauli akufe. Akakufa kwa sababu jambo la kwanza, yeye hakutii neno la Bwana. Lakini tukiangalia katika yale mambo alifail, hakufail sana. Actually alikuwa better kuliko most of us.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli alikuwa better kuliko most of us.
Ni kweli.
Hata ukiangalia katika kule kuanguka kwake, hata hakufanya dhambi kubwa kama Daudi. Praise the Lord. Daudi ameua na amechukua mke wa mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yeye ameambiwa maliza Waamaleki wote, amemaliza kweli, lakini amebakisha mfalme. Nasema ya kwamba half obedience is no obedience at all as far as God is concerned. Mungu akikwambia fanya hivi, ufanye nusu, anaona hujafanya. Na ndio mwishowe Mungu akamkataa. Akauliza Samueli, kwa nini unamlilia huyu na mimi nimemkataa? Ambia inuka uende kwa nyumba ya Jesse ukachague, nitakuonyesha yule mfalme ambaye nimejichagulia.
Yes.
Yule ambaye ako na moyo kama wangu. Mungu anaangalia moyo jameni, haangalii mambo mingi ambapo tunayafanya, tunayasema.
Amen.
Anaangalia moyo. Maana ni katika moyo tunaweza connect na yeye. Ni katika moyo tunajulikana sisi ni wake ama tuko na agenda ingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na so ndio nasema ya kwamba yeye akashindwa kwa sababu anaenda kuinquire kwa Mungu, akiona kama Mungu ajibu, anaenda kutafuta msaada kwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tumtegemee na tumtegemee kabisa. Mungu anataka tumwamini na tumwamini kabisa. Hata wakati ambapo mambo inaonekana imefika mwisho, haya mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati mambo inaonekana inaenda kinyume, usijali ndugu yangu, dada yangu, in a twinkling of an eye, Mungu ataweza kuigeuza hayo mambo na ianze kufanya kazi vile ambavyo inatakikana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hata kama unaona kama umeanguka, umeshindwa, usijali ndugu yangu, dada yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema usifurahi adui yako kwa sababu nimeanguka, maana nitainuka tena. Praise the Lord. Ndipo uweze kuishi maisha ya namna hiyo, na lazima tuwe watu ambao wanaishi kwa imani. Kwa hivyo jioni ya leo, kile kitatufanya tusirudie makosa ya Sauli ni kama tutaishi na imani, na imani yetu iwe ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ile ujumbe Bwana amenipatia jioni ya leo. Ningetaka tuendelee tuangalie Hebrews chapter 10 verse 38 and 39. Biblia inasema, now the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. But we are not of those who draw back to perdition, but of those who believe to the saving of the soul. May the Lord bless his word.
Amen.
I'm saying may the Lord bless his word.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Biblia inaanza na kusema now the just shall live by faith. Now. Bwana asifiwe. Sasa imani si kesho, imani ni sasa. Bwana asifiwe. Biblia inasema now the just shall live by faith. Ningetaka tuelewe ya kwamba mambo ya kesho yako mikononi mwa Mungu. Mambo yalipita, huwezi fanya chochote kuyageuza. Yaliyo nyuma yako huwezi geuka ukayagange, si ndivyo?
Yes.
Si hata Mswahili anasema nini? Ya kale si ndwele, ganga yajayo.
Iliyopita si ndwele.
Yaliyopita si ndwele, si ndivyo? Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba yaliyo nyuma yako isikusumbue ndugu yangu, dada yangu, maana hakuna jambo unaweza lifanya kuyageuza, yamepita. Praise the Lord.
Yale yaliyo kesho haiko mikononi mwako, maana hata kesho hujui kama utaiona.
Hallelujah. Yes.
Yale ambayo yapaswa ikusumbue ni ya leo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu anafanya kazi leo.
Amen.
Anasema ya kwamba now, hallelujah, the just shall live by faith.
Amen.
Nataka tuelewe ya kwamba our God is a God of now. Ambia mtu, our God is a God of now. Praise the Lord. Akikwambia inuka, usimwambie nitainuka kesho, inuka saa hiyo amekwambia uinuke. Bwana asifiwe. Haleluya. Akikwambia mtegemee, jameni, mtegemee yeye, maana habadiliki. Usimwambie wacha nifikirie kwanza. Kile ambapo amekuambia anataka uifanye wakati huo, maana hiyo ndio ule wakati ambapo ametenga ya hilo jambo. Ama kama sio hivyo angekuja jana, lakini sasa amekuja leo. Hivyo leo amekuja ndio anataka fanya nini? Atimiza mapenzi yake katika maisha yako. Praise the Lord. Now unaona ukiangalia katika Exodus 3 verse 14, Musa amekutana na Mungu. Musa alikuwa anajua mambo ya Mungu. Hata wakati ako Egypt, yeye amelelewa kwa nyumba ya Farao na akiitwa mtoto wa msichana wa Farao. Kwa hivyo Farao ni kama alikuwa aguka kwake, si ndivyo? Kama anaitwa mtoto wa binti ya nani? Binti ya Farao, si Farao ni guka kwake. Bwana asifiwe. Amelelewa huko, amepelekwa kwa the best schools in Egypt. Actually ukisoma Biblia katika kitabu cha I think in the book of Acts, wakati ambapo Stephen alikuwa na waelezea wana wa Israeli ile safari ndefu walienda kuhusu ya imani, Biblia inasema kwamba aliwaambia Musa alifundishwa katika masomo yote ya Misri, maana alikuwa anatayarishwa awe the next Farao. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnaona? Na kasoma na kawa standi katika mambo yote ya uongozi. Na ndipo unaona Mungu alikuwa anamtayarisha, maana kama angejua kusoma, Mungu angemtayarisha kuandika Bible. See, the first five books of the Bible iliandikwa na Musa. Bwana asifiwe. Lakini sasa unaona Mungu hakuwa anamtayarisha akaongoze Misri, alikuwa anamtayarisha akaongoze wana wa Israeli. Ndio nasema Musa alikuwa anajuana na Mungu. Praise the Lord. Ndio naona hata wakati ameenda jangwani, wakati aliona kishaka inafanya nini? Inateketekea lakini haiungui, akasema wacha nione ni nini inaendelea. Praise the Lord. Na wakati aligeuka kuona ni nini inaendelea, ndio Bwana akanena na yeye. Na wakati Mungu amanena na yeye, wakapelekana sana. Musa ajiamini, maana anakumbuka kile alifanya Misri. Anakumbuka yeye ni refugee. Unajua Musa alikuwa refugee.
Yes.
Anakumbuka yeye ni refugee. Anajua akirudi kule, hata kama yule ambaye alikuwepo wakati ule amekufa, alikuwa anajua akirudi kule kuna wengine wanamjua. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo haikuwa rahisi kumconvince kurudi Misri ati akaokoboe wana wa Israeli. Na ndipo unaona sasa wakati Mungu amemtokea na amemwambia mimi ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Jacob. Hiyo haikumridhisha. Akauliza Mungu, lakini nikienda nitawaambia ni nani amenituma. Bwana asifiwe. Mungu alimwambiaje? Exodus 3:14, and God said to Moses, I am whom I am. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent you. Bwana asifiwe. Mimi ndiye yule niko. Unataka niwe nini kwako? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu si kitu kimoja. Hallelujah. He is all in all. Bwana asifiwe. Akisema I am, anasema I am your healer. I am your supplier. I am your provider. I am your shepherd. Bwana asifiwe. In other words, wewe ndio unatakikana uelewe Mungu unataka awe nini kwako, kulingana na ile need ambayo uko nayo wakati huo. Wakati mwingine ukiingia katika vita, anakuambia mimi ni Jehova Nisi, vita zako ni mimi nakupigania. Bwana asifiwe. Maana kuna wengine si wagonjwa, wengine Mungu amewabariki wako na mali, lakini wanapitia kwenye vita.
Kwa hivyo Mungu akijitokeza kwao anawaambia I am Jehovah Nisi, Mungu akupigania. Bwana asifiwe. Wengine wamepambana na magonjwa, akitokea kwake Mungu anamwambia I am Jehovah Rapha, Mungu ambaye anakuponya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wengine ni mahitaji tuko nayo. Praise the Lord.
Hallelujah.
Au ukitokea kwake anakuambiaje? I am Jehovah Jireh, Mungu ambaye atakuprovidia. Bwana asifiwe. Akaambia Musa, enda uambie mimi naweza kuwa kile wanataka niwe kwao. Kwa hivyo siku ya leo nataka uelewe God, our God is a God of now. Kile ambapo napitia leo sio hiyo utapitia kesho. Kile ambapo napitia leo Mungu ako na suluhisho, maana yeye ni Mungu wa leo. Haleluya.
Hallelujah.
Ambia Mungu, ambia mtu Mungu ako na kile unahitaji.
Mungu ako na kile unahitaji.
Ambia mwingine Mungu anaweza kuwa kile unataka awe katika maisha yako.
Mungu anaweza kuwa kile unataka awe.
So akaambia Musa, enda uambie I am amekufanya nini? Amekutuma. Ndio nasema Mungu wetu ni Mungu wa sasa. Sasa wakati Yesu ametokea, hawa walikuwa tu wanafikiria ni binadamu wengine kama wao. Hawakujua ni Mungu ameingia katika mwili wa binadamu. Kristo, unajua Kristo hata kama tulikuwa tunamuita mwana wa Mungu, bado alikuwa Mungu. Praise the Lord. Nasema bado alikuwa Mungu hata wakati alikuwa hapa. Ndio naona mafumbi haigemtisha, kifo haigemtisha, mapepo haigemtisha. Bwana asifiwe. Wengine wanashindwa kuyafukuza, akikuja ni neno tu anasema, hata hakuna kuchaucha, hakuna kustruggle vile tunastruggle wakati mwingine. Unafukuza kapepo kanasema sitatoka. Kumbuka siku moja tulikuwa tumeenda kuombea familia fulani ilikuwa imepangawa na mapepo. Na mama ndiye alikuwa amezidiwa. Mzee amekaa pale, hatukujua hata yeye ako nazo. Sasa wakati unafukuza zile ziko kwa mama, ziko kwa mzee, zikainuka. Zikaanza kusema hatutoki, hatutoki. Praise God, tukang'ang'ana sana, mwisho zilitoka. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba Kristo tu kwa neno moja alikuwa anaziambia tokeni. Hata hakuna kustruggle vile tunastruggle wakati mwingine. Bwana asifiwe. Nasema ya kwamba yeye alikuwa Mungu, lakini alikuwa amefanya nini? Mwili wa binadamu. Yapitia yale mambo ambapo tunapitia. Maana mwishowe alikuwa anajua atakuja kuwa kuhani wetu mkuu. Atakuja kuwa our advocate. Ya kwamba anaweza simama mbele ya Mungu na ambie shetani achana na huyu. Maana mimi nilikufa kwa sababu yake. Nilimwaga damu yake na hiyo deni unamdai nililipa. Praise the Lord. Maana yeye he is our advocate. So ndio nasema ya kwamba nao wakaanza kumchallenge siku moja katika kitabu cha John chapter 6. John chapter 8, sorry. Aliwaambia, your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Then the Jews said to him, you are not yet 50 years old, and have you seen Abraham? Jesus said to them, most assuredly. Ukiona mtu anasema most assuredly, most, hiyo jina most, wale ambao tumesoma soma kidogo, hiyo jina most si ndio iko juu zaidi? Eh? Tunasaga na tunaenda kwa more, then tunaenda kwa most, si ndivyo? Sasa akisema most assuredly ni kusema ya kwamba hii ni hakikisho. Nataka muelewe, sibahatishi, hii ni kweli tupu. Bwana asifiwe. Akamwambiaje? Most assuredly I say to you, before Abraham was, I am. Unaona hiyo? Anamwambia wewe hata miaka 50 live alone 100. Hata 50 hujafikisha. Na unasema hata kabla ate wewe ate Abraham baba yetu alifurahi kuona siku yako. Na wewe hujafikisha miaka 50. Bwana asifiwe. Hawangemuelewa. Ndipo anawaambia most assuredly I tell you, akawaambia the truth. Ambapo imeandikwa kwa Biblia kama hamjui. Most assuredly I tell you, before Abraham I am. No, hakusema I was. Anasema before Abraham I am. Maana yeye si wa jana, ni wa leo. Simekuambia kwamba is a God of now. Bwana asifiwe. Mtu anaweza uliza lakini sasa Ni wakati siku gani hiyo ambayo Abraham alifurahi kuona siku kumuona? Nataka niwaambie ni siku gani. Ukiangalia katika Genesis chapter what? Genesis chapter 18. Bwana asifiwe. Ukienda katika Genesis chapter 18 unaenda kukuta story from verses 1. Si Biblia inasema ya kwamba situangalie kidogo ndio niwapruvile ni yeye.
Yes.
Walikutana na Abraham wakati Abraham alikuwa hai. Praise the Lord.
Amen.
Genesis chapter 18. Unajua uzuri wa neno la Mungu linakuwaga na kila answer.
Yes.
Praise the Lord. Na Yesu hangesema kitu ambapo hakiko, maana Biblia inasema kwamba it is impossible with our God to tell a lie. Bwana asifiwe. Angalia hiyo chapter 18. Biblia inaanza na kusema nini? Then the Lord, hiyo Lord ina si ni capital letters.
Yes.
Si ni capital letters. Hiyo capital letters inasimamiaga nani? Zinasimamiaga Jehovah, God the Father.
Yes.
Wale ambao mmesoma soma theology. Bwana asifiwe. So the Lord appeared to him by the terebinth trees of Mamre as he was sitting in the tent door at the heat of the day. Unaona, is the Lord. Verse 2 inasema nini? So he lifted his eyes and looked, and behold, three men were standing by him. And when he saw them, he led from the tent door to meet them and bowed himself to the ground. Ameona wangapi? Si ameona watatu. Lakini Biblia inasema nani amemtokea? Si amesema, tunasema ni Bwana amemtokea. Bwana asifiwe. And said, "My Lord." Hiyo my Lord, M ni capital, si ndivyo?
Yes.
L ni capital, O R D.
Yes.
Hiyo ni nani? Ukienda katika lugha ya Kigiriki ama Ibrania utakuta kwamba that the word Lord, capital L O R D, stand for Adonai. Adonai inalifaa kwa Yesu, my owner, maana yeye ndiye alitununua kwa damu yake. Mnaelewa? So kwanza tumeona Mungu Baba ndio amemwapia kwake, lakini yule ambaye ananena na yeye ni nani? Si ni Yesu, the my Lord. If I have found favor in your sight, do not pass on by your servant. Please let a little water be brought and wash your feet, rest yourself under the tree. And I will bring a morsel of bread that you may refresh your heart. After that, you may pass by, you may pass by. Inasmuch as you have come to your servant, they said, do as you have said. Bwana asifiwe. So in other words, nasema sasa wakati yoyote imeisha, si unaona hapo chini wakati wamemaliza kukula, eh? Wakati wamemaliza kukula, verse 9, then they say to him, "Where is Sarah your wife?" So unaona they said to him. Kwa hivyo ni watu watatu, God the Father, the Son and the Holy Ghost. They appear to him. Bwana asifiwe. Then the Bible says they said to him. What did they say? Eh? Where did they say? Verse 9. Where is Sarah your wife? So he said, "Here in the tent." And he said, I will certainly return to you according to the time of year. And behold, Sarah your wife shall have a son. Sarah was listening in the tent door which was behind him. Now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah had passed the age of childbearing. Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also? Unaona hiyo jina Lord ni small l O R O R D. Unaona hiyo? Sasa hiyo small l inasimamia mwanadamu, capital L inasimamia Yesu, capital Lord zinasimamia Jehovah. Bwana asifiwe. Hallelujah. So here the Bible is telling us Sarah loved. And that's why the son that she bore was called Isaka. Now Isaka means what? The Lord shall make you laugh. Praise the Lord. Sijui kama mnaelewa? The Lord shall do what? Make you laugh. That's what the name Isaac means. In other words, kile kicheko alisheka, alisheka kwa sababu ilikuwa ni jambo ya kushangaza. Lakini yule mtoto alizaliwa akaitwa hiyo kicheko, maana ni mtoto ambaye atawapatia furaha milele. Bwana asifiwe.
So Yesu akiwaambia Abraham, rejoice to see my day, ni kwa sababu hiyo siku walikutana, waliashwa na kicheko. Haleluya! Sijui kama mnanielewa. Nasema ile siku Yesu amekutana na Abraham, Abraham ameashwa na kicheko, maana kugojea kwake miaka 25 kulifika mwisho. Kutamani mtoto ambaye ametoka kwa tumbo la Sara kulifika mwisho. Ahadi ya Bwana ambapo alipewa miaka 25 imepita, imefikia sasa, imetimia. Ndipo akaachwa na kicheko, akafurahi kuona hii siku wamekutana na Yesu. Na leo Yesu amekuja ndio tukutane na yeye. Anasema ya kwamba Hebrews 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Bwana asifiwe. Hiyo nimesema he is a God of now. Kama unataka kufanyie, anakufanyia sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Ndiye anataka tuweke imani yetu ndani yake. Amesema kwamba naongea kuhusu nini? Kuishi katika imani. Now turudi kwa our text. Bwana asifiwe. So unaona katika Matthew 22 verse 32 Yesu akasema, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. God is not the God of the dead, but is the God of the living. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe ya kwamba Mungu si Mungu waliokufa, Mungu wa wale ambao wako hai. Bwana asifiwe. Anasema si Mungu wa wale wamekufa, ni Mungu ambaye wa wale ambao wako hai. That's why kabla hajaitwa Mungu wako lazima uanze kuishi. Sijui kama umenipata. Nasema kabla hajaitwa Mungu wako lazima uanze kuishi. Ndio Kristo akasema you must be born again if you want to see the kingdom of God.
Yes.
You must be born of water and the Spirit if you want to inherit the kingdom of God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Unaona Ephesians chapter 2 verse 1 and 2, Biblia inasema, and you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience. Unaona sasa kuna tofauti. Anasema wewe ulikuwa umekufa kwa sababu ya dhambi na makosa. Dhambi huleta kifo. Kama unaishi kwa dhambi, ijapokuwa unasema umeokoka, wewe unaishi kwa kifo. Na Mungu hawezi kuidentify na wewe. Najua ni kwa nini? Biblia inasema ya kwamba the hand of the Lord is not short that it cannot save, neither is ears dull that they cannot hear. But your sins have separated you and your God, and in your iniquities have separated you and your God, and your sin has hid him that he cannot even hear you. Bwana asifiwe. So ndio tuweze kuidentify na yeye, kitu ya kwanza Kristo alifanya ni kuprovide njia ambapo sisi tutafufuka na yeye tuanze kuishi. Maana ndio Mungu wetu, ndio Mungu aitwe Mungu wetu, lazima tuwe tuko hai. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu ambao wako hai, maana yeye ni Mungu wa wale walio hai, si wale ambao wamekufa. Bwana asifiwe. So ndio nasema kama kuna kitu yapaswa ulinde sana sana, ndugu yangu, dada yangu, ni kuishi katika imani. Na ndipo pale tulisoma Hebrews, Biblia inasema ya kwamba sisi si wale ambao wanarudi nyuma, sisi ni wale ambao wanatazamia kuokolewa kwa nafsi zetu. Praise the Lord. In other words, niliokoka lakini macho yangu naikasa mbele. Hata kama shida inakuja, sianguki kwa hiyo shida. Hata kama majaribu itakuja, nitayashinda katika jina la Yesu. Kwa nini? Mimi si mmoja wa wale ambao wanaangalia nyuma. Mimi nataka kuangalia mbele, maana huko ndiko ushindi wangu huko. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So ndio nasema ya kwamba akatufanya kuwa hai, akatutenganisha na wale ambao wanatawaliwa na the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience. Yaani kusema ya kwamba kama wewe unatembea katika disobedience, kuna roho ya shetani inatawala maisha yako. Kusema umeokoka ni kitu moja, lakini kuishi maisha ya mtu ameokoka ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Maana kama ndani yako umejawa na roho ya kutotii, ile roho ambayo inakutawala ni ile ya dunia, ile iko kwa dunia.
Bwana asifiwe. Na ndipo Sauli akaambiwa aje? Praise the Lord. Rebellion is like witchcraft and stubbornness is like idolatry. Bwana asifiwe. So ndio nasema ya kwamba lazima sisi tujitenge, lazima sisi tuweke tofauti katikati yetu na wale ambao wanatawaliwa na roho wa agani, roho wa dunia, yule ambaye anatawala wale ambao hawatii neno ama hawamjui Mungu. Praise the Lord. So nimesema the Bible begins by saying now the just shall live by faith. Who is this that is being referred to as the just? Huyu ambaye ataishi kwa imani ni nani? Romans 5 verses 1. Biblia inasema therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. Being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Hiyo ilitendeka lini? Ephesians 2 verses 8. For by grace are you saved through faith, and not of yourself. It is the gift of God. Not of works, lest any man should boast. Bwana asifiwe. Wewe ndugu yangu, dada yangu, ukaokolewa kwa imani. Ni hiyo imani itakudumisha kwa wokovu. Ni hiyo imani itakudumisha kwa ushindi katika maisha haya. Praise the Lord. Mambo ya kukufanya ubackslide yako, mambo ya kukufanya ushindwe yako, mambo ya kukufanya ukate tamaa yako, lakini aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye yako kwa dunia. Ndipo anasema nitegemee mimi, ndipo anasema nitakusaidia, lakini nitakusaidia kama utaweka imani yako ndani yangu. Bwana asifiwe. So anasema ya kwamba for by grace are you saved through faith, and not of yourself, it is the gift of God. Tuelewe hiyo ni kipawa cha Mungu. Bwana asifiwe. Maana wakati uliokoka Romans 10:9 ulifanya nini? The Bible says if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you'll be saved. For with the heart one believes to righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. That's when you became the just. Bwana asifiwe. Because you are justified by faith in Christ Jesus through his blood. Bwana asifiwe. So the Bible says also, my point number 3, ya kwamba now that just person shall live by faith. Ambia mtu kama wewe ni just, lazima uishi kwa imani.
Kama wewe ni just, lazima uishi.
Bwana asifiwe. Because the Bible says the just shall live by faith. Praise the Lord. Hebrews 11:1. What is this? We are talking about faith. Because it's good we understand. Biblia inasema ya kwamba, I want to go to from Amplified Version. Now, faith is the assurance, that is the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of the reality, that is faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Niwasomee tena hiyo. Bwana asifiwe. So this the Bible says now faith is. Niwaambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa sasa. Nimwambia hiyo ya kwamba yeye ni Mungu wa sasa. Sasa imani nayo si ya kesho, imani ni ya sasa. Bwana asifiwe. Na nasema now faith is the assurance. That assurance is being interpreted as the confirmation and the title deed. Wakati hii kanisa itanunua hii shamba. Praise the Lord. Maana naona wakinunua. Praise the Lord. Unajua tunaongea imani. Na itawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
The first thing yapaswa wafanye ni waende kwa mwenye huyu shamba waone hiyo title deed. Ni kweli? Wakishaona title deed waone namba yake, waende wapi? Kwa lands. Wa confirm kama hiyo iko ama ni fake. Si ndivyo? Lakini kuona ile title deed ndio inakupatia hakikisho shamba iko. Ukiona title deed utajua kuna shamba, si ndivyo? Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Nasema ukiona title.